Good.
Tusomee hiyo Ayubu tu
Read for us Job
22, 21 mpaka 20.
22, 21 to 23.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby God shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up, and thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles.
Anasema ukimrudia Mwenyezi.
He says, when you acquaint yourselves with the Lord,
Oh, siku hizi shida zimenizonga.
there are so many problems nowadays.
Oh, kazi ni tabu, biashara ni ngumu, hakuna maendeleo.
There is a lot of problems in the work. Businesses are so hard. There are no prosperities and progress.
Mrudie Mwenyezi.
Just go back and return to God.
Uliona kufanikiwa na kuendelea, ulikuwa unatunza la Mungu, ulikuwa unajifunza kumjua Mungu.
You saw prosperity. You are taking care of the word of God. You are learning to acquaint yourself with the Lord.
Umemwacha wapi?
Where have you forsaken him?
Anasema mrudie.
He says, go back to him and return.
Umemwacha, umeacha la Mungu moyoni.
You have forsaken him. You have forsaken the God in your heart.
Ulikuwa una juhudi kila saa kumjua Mungu, hata kuna upungufu unasikia umudeni kutimiza la Mungu, umudeni kumtumikia Mungu, umudeni kutubu dhambi.
You had the diligence at all times to know God, even though there are deficiencies. You feel you are indebted to do that of God. You are indebted to do that of God. You are indebted to confess.
Leo umeweka aibu mbele, wasema mtu kama mimi ndio uzima hauji kamili hapa, ndio baraka haziji kamili hapa.
Today you are putting the shyness. You're saying someone like me. That's why wellness is not coming completely. That's why blessings are not coming.
Leo waweza kasirika ndani ya nyumba, hata mke ashangae.
So today you can be enraged in your home and your wife is surprised.
Angalia siku zile ulikuwa ukaona uwezo wa Mungu na neema ya Mungu na wema wa Mungu.
Now look at those days. You used to see the power of God and the grace of God and the wellness of God.
Ulikuwa wajua kusamehe, ulikuwa wajua kuachilia, hata mke akawa anajua ndugu ameokoka.
You knew how to forgive. You knew how to pardon. And your wife knew that your husband is saved.
Leo umeacha kitu kidogo, umekwazika.
But today, you have forsaken that. A little thing, you're raged and angry.
Haleluya!
Hallelujah.
Angalia siku zile ulipokuwa ukiona Mungu katika njia zako, ulikuwa unaheshimu mtu mke kama chuo kinavyosema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, ni chombo kinyonge kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
Look at those days where you used to see God in your ways. You used to honor a wife. As the Bible says, ye husbands, stay with your wives with knowledge and honoring and obeying them. She's a weak vessel. Then you shall be inheritance of good, and your prayers shall not be hindered.
Leo maombi yako yanazuiliwa, umejaa mipango mingi na plus plus nyingi, lakini matokeo ni machache.
Your prayers are being hindered. You have a lot of plans and a lot of calculations, but you have very little.
Si kwamba Mungu amebadilika, si kwamba Yesu amebadilika, ni wewe umeacha kumjua Mungu.
But it doesn't mean God has changed or Jesus has changed. You have forsaken knowing God.
Na kama hujui Mungu, umemjua nani? Shetani.